This is your child.
Kana muda gani?
Kanatimiza mwezi.
Mwezi. Ni mara yako ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
It is your first time to come here.
Ya kwanza.
The first time to come here.
Kana mwezi.
Ndio.
This child
Kana mwezi.
Ndio.
Babake yuko wapi?
is a month. Where is his father?
Hayupo.
Ndio.
Mlifarakana.
You separated.
Unajua kwa nini nimekuuliza habari ya mtoto?
You know why I asked you about the child?
Analia usiku.
She cried at night.
Ndio.
Analia usiku kuanzia saa 5 mpaka saa 8 usiku.
He cried at night. That is from 11 o'clock up to 2 o'clock.
Hayo masaa ni masaa ambao wachawi wanamchezea.
Those hours are the hours that the magicians, they pray with him.
Okay. Baba yake
His father
tatizo lake ni moja.
has one problem.
Unataka niongee?
Do you want me to explain it?
Can I zoom? Usiogope.
Don't be afraid.
Umeshinda.
You overcome.
Natangaza, natabiri.
I declared, I prophesy, you overcome.
Umeshinda. Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Baba huyo mtoto ana mwanamke.
the father of that child has a certain wife.
Ana mwanamke.
Has a certain wife.
Naongea na wewe.
I'm talking to you.
Eh?
Ndio.
Prophesy, Papa. Prophesy deeper.
Don't know the prophecy. Let me stop there.
Acha niache kutabiri.
Let me stop there.
Nataka niendelee kuongea.
I want to continue to preach.
Can I prophesy? Prophesy. Unaitwa nani?
What's your name?
Mimi ni mwinjilisti David.
Mwinjilisti David.
I'm an evangelist.
Ni mara yako ya kwanza hapa.
Mara yangu ya kwanza kwa ajili ya mguu unanisumbua.
It's my first time to come here.
Kwa ajili ya mguu unakusumbua.
Nimepiga x-ray karibu 4.
X-ray 4.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Na mguu unafanyaje?
And what happened to your leg?
Lala usiku unanyauka, lakini kukicha unavimba. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi ya uinjilisti.
Unavyo. Kwa hiyo unasikia maumivu au nini?
You feel pain or
Hamna, sasa hivi yamekwisha, nimekuja sasa hivi yamekwisha.
Unataka unyauke? Unataka unyauke?
Si ndio nimefika.
Zoka ya wakuya basaya. Raposheteleboya. Karabokuya basaya. Ramashembere kuya basaya. Rudi kama umeenda haraka haraka, rudi haraka haraka. Funguka katika jina la Yesu. Tembea.
free in Jesus' name.
Tembea.
Walk, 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 walk.
Tembea. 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 Kuanzia leo umepona huo mguu
From today, you are healed from that wreck.
na utanyauka kabisa, na kwa muda huu uliopo hapa utaukagua.
And it will be strong completely. And for this moment, you are going to check it.
Baada ya nusu saa utakuwa umenyauka.
After 1 minute, it will be okay. It will be okay.
Umenyauka. It is done.
It is done.
Mpe Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Can I?
Prophesy.
Can I? Ninaona katika ulimwengu wa roho kuanzia leo baada ya kutoka hapa kuna vitu vitatu vitatokea ambavyo vilikuwa vinasumbua maisha yako.
I can see in the spiritual world. From today after leaving this place, there are some three things that will happen to you that they were disturbing your life.
Umekuwa ukifanya hiyo kazi ya kushuhudia watu na kuwaelekeza kuhusu Yesu, lakini hao watu hawasimami, wanakaa na wanakuelewa, wanakata tamaa, hawarudi Tena wakusikilizi tena.
You were doing that job of testifying to people and to explain them about Jesus, but those people, they were not standing. They understand you, then they forget They don't come back to you, they don't listen to you anymore.
Naongea na wewe.
I'm talking to you.
Okay. Can I zoom? Kaya bakuya bakaya. Karuba kuya basia. Mando mashaka na shekelebo. Katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual world, in the spiritual world, 4 years ago, I can see your life was so better.
Katika ulimwengu wa roho. Miaka 4 iliyopita naona maisha yako yalivyokuwa mazuri. Ulikuwa na maisha mazuri.
You had a better life.
Miaka 2 ilipopanda juu, ulianza kushuka, umeshuka na sasa umeshuka sana.
As 2 years, you started falling down, you fall down, and right now you're falling down.
Kwa maana ninaona katika ulimwengu wa roho shetani alitumia mtu kuchukua nyota yako.
Because I can see in the spiritual world, Satan, he sent somebody to take your star.
Ndio maana mambo yako hayaendi.
That's why your things, they don't move forward.
Na mahusiano katika familia yenu shetani ameyatawanya.
Your relationship, Satan has separated you.
Hakuna upendo wa kweli tena.
No love, a true love.
Can I prophesy? Ninaona shetani amevuruga pia mahusiano katika ulimwengu wa roho.
I can see Satan has separated your relationships in the spiritual world.
Hakuna amani tena.
There is no more peace.
Lakini nikwambie, baada ya kutoka hapa tu, baada ya kutoka hapa tu, kujua umekutana na Mungu, Amen.
But let me tell you, after leaving this place, to know that you met with God.
Sababu ulipokuwa nyumbani kabla hujaja, jana kuna maneno ulikuwa unaongea, unasema nataka nikuone Mungu, nataka nikutane na Mungu.
Because as you were at home, since before you came here, last yesterday, there's some ways that you are saying to yourself. You said, I want to see you, God. I want to meet with you, God. Huh? Is it true? Huh? Is it true?
Pokea, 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 pokea. Marafiki zako wote wamekuacha, uko mwenyewe, uko mwenyewe.
All your friends, they're separating from you. You are alone. You are alone.
Lakini nikwambie, Mungu alikupitisha hapo, aliamua kukujaribu hapo ili ajue utaishi kwa neno, sio mkate.
But let me tell you, God sent you through that. He allowed you to testify. So that you know that you live by word, not by, and you accepted it.
Na wewe umekubali kushuka ila usimame tu na Mungu.
To fall down so that you can stand strong with God.
Hujamwacha Mungu kwenye hiyo hali.
You have never leave God in that situation.
Mungu amekupenda na amekuchagua kuanzia sasa.
God loved you and He chose you from this moment.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mungu atakupa upako, lakini nikwambie, Mungu alikupitisha hapo, aliamua kukujaribu hapo ili ajue utaishi kwa neno, sio mkate.
But let me tell you, God sent you through that. He allowed you to testify. So that you know that you live by word, not by, and you accepted it.
Na wewe umekubali kushuka ila usimame tu na Mungu.
To fall down so that you can stand strong with God.
Hujamwacha Mungu kwenye hiyo hali.
You have never leave God in that situation.
Mungu amekupenda na amekuchagua kuanzia sasa.
God loved you and He chose you from this moment.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mungu atakupa upako kuanzia leo, upako kudemonstrate, kufanya miujiza, kufanya maajabu.
God will give you anointing from today. Anointing of demonstrating, to perform miracles, to perform wonders.
Na watu wote ambao walitumika kwenye huduma yako uliwahi kuwashuhudia, uliweka mikono.
And all people who are serving you in your ministry, you lay the hands on them.
Mungu ameniambia wiki hii anakukutanisha na watu.
God said to me, this week you will come close to your people.
Uko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Do something, Daddy. Ngoja nikuoneshe kitu.
Let me show you something.
Ngoja nikuoneshe.
Let me show you.
Mtu huyu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu, man of God.
This man of God, this is a man of God. A man of God is a person that so humble before God.
Ni mtu ambaye amenyenyekea sana kwa Mungu, lakini ana vita tangu utoto.
But he has the battle since he was born.
Tangu utoto amezaliwa vitani, amekulia vitani, lakini ni mtu aliyefight kutafuta ndoto yake kwa muda mrefu.
Since he was born, he was born as a fighter. He was born and grown up of the battle. But he's the one who is so fighting to search for his dreams for a long time.
Lakini mwaka huu 2018 ni mwaka ambao utaitimiza ndoto yako.
But this 2018 is the year that you are going to fulfill your dreams.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ninaona katika ulimwengu wa roho vita, vita,
I can see in spiritual world the battles, Water has the power.
Na Mungu amenituma ayatumie.
And God sent me to use this.
Kujua yana nguvu.
To know that it's so powerful.
Nilipokuambia unaweza kumjua Mungu, lakini usijue nguvu yake.
When I say you have to know God, but you cannot know His power.
Unaweza kujua haya ni maji ya uponyaji, lakini usijue nguvu yake.
You can know that this is the water of healing, but you cannot know His power.
Kuna nguvu na matumizi ya nguvu.
There is a power and the uses of power.
Okay. Wewe si ndo Agnes?
Your name is Agnes.
Njoo.
Come.
Simama.
Stand there.
Shika hii chupa.
Take this bottle.
Shika hii chupa.
Touch this bottle.
Shika hii chupa.
Touch this bottle.